Sema kwamba watarudi, naamini watarudi kufundisha yaliyokuwa mengi zaidi. Ila mimi leo kwa sababu nipo katika kuangalia uhai wa SMAUJATA na namna ambavyo SMAUJATA inashirikiana na wadau mbalimbali katika mkoa wa Ruvuma, basi angalau tufahamu machache. Angalau tufahamu machache. Kwanza kabisa tufahamu neno jinsia. Sawa? Lakini pia tufahamu neno jinsi. Kuna tofauti au hamna tofauti? Jinsia ni nini na jinsi ni nini? Nani anaweza kujibu? Tofautisha. Kwani hapa mnasoma kuwa walimu wa masomo gani? Sayansi si mpo? Mnaenda kufundisha biolojia hawapo? Hawapo? Wapo. Kwa hiyo tunapozungumza jinsi, sawa? Sawa eh? Ni ile hali ya mtu ambayo anayo ya kibiolojia ambayo sasa ndo tunasema kuna me na ke, sawa? Sawa sawa. Hiyo ni nini? Jinsi. Kwa hiyo jinsi ni ile hali ya kibiolojia ambayo inamfanya tuseme huyu ni mwanamke, huyu ni mwanaume. Lakini tukisema jinsia kwa tafsiri yake ni ule mgawanyo wa majukumu ambayo yanatokana na zile jinsi. Sawa? Sawa sawa eh? Ehe, ndo tunasema jinsia. Sasa ukisikia neno ukatili wa kijinsia, maana yake ni ukatili ambao unalenga kudhoofisha ama kufifisha ama kuathiri jinsi fulani katika mlengo wa kijinsia. Sawa? Yaani kwamba wewe unakuwa unatenda mambo kwa sababu ya jinsi yako. Wewe ni mwanaume unamtendea mwanamke isivyofaa kwa sababu yeye ni mwanamke. Sawa sawa? Au mwanamke unafanya vitu kwa sababu wewe ni mwanamke dhidi ya mwanaume. Maanake hapo umefanya nini? Ukatili wa nini? Ukatili wa kijinsia. Sawa eh? Sasa tukasema kwamba ukatili wa kijinsia sasa, sawa? Ni kitendo chochote anachofanyiwa mtu yeyote, anaweza kuwa mwanamke, anaweza kuwa mwanaume au mtoto, kinacholenga kumuumiza kimwili ama kiutu. Hiyo ni tafsiri ya Shirika la Afya Duniani WHO, bila shaka mnalifahamu. Lakini pia katika utambulisho, mimi mwenyewe ni daktari pia wa binadamu. Kwa hiyo tunapozungumzia hivi vitu, ni vitu ambavyo viko vinatokea kwenye maisha yetu ya kila siku. Wakati mwingine mtu anaweza kapitia ukatili bila kufahamu kama amepitia ukatili, kwa sababu ziko jamii zinaishi na vile vitendo vya ukatili kwa mazoea. Katika mazingira yale inaonekana ni kitu cha kawaida, ni kitu ambacho ni cha mazoea, lakini kumbe kwa namna moja ama nyingine unakwamisha ustawi wa mtu. Sawa? Kwa leo nikasema angalau tuweze kufahamu hayo machache ambayo yanaweza yakatusaidia zaidi. Sasa huu ukatili upo wa aina zimeweza kugawanywa kama aina nne. Sawa? Kuna ukatili wa kimwili, watakuja waufafanue sana watakaporudi kuzungumza na nyinyi. Ukatili wa kimwili manake ni ule ukatili ambao mtu anatendea.